Hujambo na karibu kwenye kitengo chetu cha SWALIEDITION Mkondo wa 18. Leo tunauliza swali, je, demokrasia tunavyojua imefeli na kwa kiwango kipi? Juzi tumeongelea swala la demokrasia kuwa imekufa ama imeuawa, na tukataja mifano katika jamii yetu, kuanzia jamii yetu kimsingi, tukaingia kwa swala la jamii yetu kama taifa, ndipo tukaongelea mwishowe jamii kama ya kimataifa, na tukauliza swala la tunaweza kuwa na fikira kwamba demokrasia inavyojulikana, demokrasia tunavyoijua imefeli na haiwezi tekeleza yale mahitaji yake kikamilifu. Leo hatuongelei kuwa demokrasia imefeli na hatupeani a conclusive response kwamba demokrasia imefeli. Leo tuna discuss, tunauliza tu swali, je, tunaweza sema kwa kiwango fulani, kwa njia fulani demokrasia haifikishi kwa kikamilifu yale malengo yetu ama mahitaji yetu kama wanadamu na wananchi wa mataifa mbalimbali. Tunaweza kuuliza hilo swali kwa kibinafsi na pia katika makundi yetu tofauti tofauti, na tukaweza kuliongelea kwa undani zaidi na kwa in an honest manner. So jinsi tulivyoongelea wakati uliopita katika taifa letu, tumeona mwelekeo fulani wa kisiasa ambao unaonyesha kwamba demokrasia haitiliwi maanani sana. Mwenendo huu ni kwa ule ambapo tunapata kwamba demokrasia inachukuliwa tu na inaweza kuendelezwa tu na wale ambao wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa kimali ama wana uwezo fulani wa hali ya fulani ya kimaisha katika jamii. Na jinsi demokrasia inavyohitajika kufanyika ama jinsi demokrasia walio tengeneza malengo ya kidemokrasia mwanzoni walionelea kwamba demokrasia iwe uongozi wa wananchi kwa uamuzi wa wananchi na wananchi, leadership of the people by the people and for the people. So leo itakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba demokrasia inavyo operate for the moment, ina operate tu kunufaisha watu kadhaa. Mashindano ya kisiasa yana tu malengo fulani, malengo ya kukimbizana, nani aliye na kampeni bora, kampeni bora kivipi, nani aliye na kampeni bora kifedha, nani aliye na kampeni bora anaweza ongelesha watu wengi zaidi, anaweza tishia watu wengi zaidi, anaweza manipulate watu wengi zaidi. Kwa hivyo haina maana kama yule mtu anatii ama anaheshimu yale malengo ya kidemokrasia yaliyokuwepo mwanzoni na walioanzisha demokrasia. Demokrasia ilianzia Ugiriki na ilianza pale ambapo watu wangeketi pamoja, watu kutoka matabaka mbalimbali kwa kijamii wangeweza kuongelea mambo tofauti tofauti ya kijamii, mambo tofauti, jinsi ya kupika, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea, jinsi ya kusalimiana, mambo yote. Haikuwa tu watu kuketi, watu kuenda kwa kura, kupiga kura, kusema mtu fulani atatuongoza kwa miaka fulani na iishe. Ilikuwa a continuous conversation. Kwa hivyo tunaposema kwamba demokrasia ilivyo kwa sasa imefeli ama imekufa, tunajaribu tu kuingiza pale a discussion or a conversation, na ni swali ambalo lazima kila mmoja wetu aweze kuwa na ule moyo wa kuliuliza, kwa sababu ukisoma historia, historia inatueleza mambo mengi mazuri kuhusu demokrasia. Demokrasia imesaidia kukamilisha vita, demokrasia imesaidia kuleta jamii mbalimbali pamoja, watu kutoka tabaka mbalimbali wangeweza kuketi waongee, wasuluhishe shida zao. Lakini kwa sasa jinsi demokrasia ina operate, it operates in a manner that it is more manipulative than productive. Now, that is the sad story and that is the sad reality. Hiki kitengo kimerekodiwa kwa Kiswahili ili kurejelea tu mambo ambayo tuliongelea on Saturday, Jumamosi, kuhusu demokrasia kufariki. Na ni kweli, singependa kurejelea kwa Kiswahili, ningependa sana niwe naongelea jambo lingine, but kwa sasa tunaona ulimwengu ambao hauna haja na kurejelea yale mambo yanayotufaa zaidi. Yaani ulimwengu ambao unaweza sema ni inhibitive. Tunazibaziba yale ambayo ni muhimu, tunataka sana yale ambayo si muhimu kwetu sote yaonekane. Yale ambayo ni muhimu kwa kila mmoja yazibwe, but yale ambayo ni muhimu kwa watu wawili binafsi yaweze kuwa ndiyo ya kuongelewa kila mara. Kwa hivyo tunapouliza swali katika kitengo chetu cha Swali Edition, tunataka tujue, je, kuna watu wawili, mmoja, watatu, wanne kule nje ambao wako na ule moyo wa kuuliza maswali ambayo yanafaa, ambayo yanaweza badilisha jinsi kila mmoja wetu anafikiria, kila mmoja wetu anatenda mambo yake, kila jinsi tunaangalia kwa viongozi, jinsi tunaangalia kwa decision making processes zetu za kisiasa, za kisocial, social ni za kijamii na pia za kifedha. Na this is not a lecture, huu si msomo, huu ni wakati wa kuongea. Na mimi jinsi wazungu wanasema, this is a monologue conversation between me and myself. But I'm hoping that more other people can be willing to have this monologue, ask themselves, what is our role? Why are we letting things go the wrong way and not just doing anything about it? So these monologue conversations are there. They're being under, they are helping solve problems in other environments. We can do this with ourselves. Thankfully, kwa ajili ya kuwepo kwa teknolojia tunaweza ongea na watu zaidi ya mmoja kwa maeneo tofauti tofauti na tukaweza kuafikiana kwa mambo mawili matatu. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambao wataendelea kufuatilia Swali Edition hadi pale ambapo tutahitaji kusema wacha tutengeneze kitu bora zaidi. Na kusema ukweli, Swali Edition ina mipango mikubwa ya ku expand na kufanya mambo zaidi ambayo kwa sasa hatuyawezi kwa ajili ya ukosefu wa fedha na vitu kadhaa. Ila wacha turejelee maongezi yetu ya leo. Demokrasia imefeli, ndio au la? Majibu yote ni sawa. Itategemea wewe uko kwa kitengo gani ama unaangalia siasa na demokrasia kivipi. Ukisema ndio, inamaanisha unaona kwamba hakuna haja ya kuendelea na njia ya kuchagua na kuamua viongozi kwa njia ya kidemokrasia ya kupiga kura na maongezi ya kijamii. Ukisema la, inamaanisha wewe mwenyewe ndio unakubali tuendelee kuchagua viongozi kidemokrasia, ku make decisions on referendums and so on. La, inamaanisha umechoka kabisa na ile siasa na maongezi ambayo yanatembezwa hapa na kule kwa ajili ya kuwanufaisha watu binafsi. Ila tunavyojua demokrasia inafaa iwe a continuous conversation. So on Swali Edition today, we will not be conclusive. We will not say we believe or we think democracy is dead. We will not say tunaamini kwamba demokrasia imekwisha, imefeli. Tutauliza swali na tutataka tuendelee kuliongelea zaidi wakati mwingine kwamba demokrasia bado ina jukumu kuu katika jinsi tunavyoongozwa, tunavyoelekezwa. Na nitatumia mfano wa siasa za Marekani. Walivyopiga kura juzi, kuna maeneo ambayo yalipiga kura kwa maswali rahisi ya kijamii. Swali kama vile, je, watu wanaoendesha magari ya Uber wanafaa kuchukuliwa kama Independent contractors ama ni wafanyikazi wa kampuni ya Uber? Hilo ni katika eneo la Florida. Walipiga kura kuuliza, je, watu wanaoendesha magari ya Uber wanafaa kuchukuliwa kama independent contractors ama ni watu ambao wameandikwa kazi, wakilipwa mshahara wanalipwa kikazi ama independent contractors. Kuna maeneo ambayo yalipiga kura kuhalalisha matumizi ya bangi kwa kimatibabu, bangi kwa kimatibabu na kisayansi. Kuna eneo ambalo lilipiga kura kuondoa ile amri ya polisi kukamata mtu anapopatikana na kiwango kidogo cha dawa za kulevya kama heroin na cocaine. Kuna jinsi ambavyo polisi walikuwa tu na amri ya kuhakikisha ukipata mtu na dawa ya kulevya hata iwe kiwango kipi, huyo mtu akamatwe. So kuna eneo ambalo lilipiga kura kuuliza hilo swali, je, tuondoe hiyo masharti ya kukamatwa kwa watu wakiwa na madawa kidogo, ila akipatikana apewe tu faini ya hapo kwa hapo na aachiliwe. So hilo ndilo jukumu la demokrasia. Tuwe na muda tu, we have an opportunity to discuss what ails us and if there are solutions that we can provide. For Kenyan setup, nikirudi hapa Kenya, demokrasia itakuwa on the line in 2022. Hata kwa sasa demokrasia iko kwenye mstari mwembamba. Jinsi ambavyo tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tumeokoa demokrasia ni jukumu letu, ni sisi wenyewe kuamua sisi tutapenda kwa demokrasia yetu iwe yetu. Swali la kwanza litakuwa jambo la jinsi tutashughulikia mambo ya BBI. Mambo ya BBI ni swali la kuleta wananchi pamoja, na jinsi wanasiasa kadhaa wamesema, hili swali linafaa liwe swali non-contested, swali la maongezi tu, lisiwe na la kujibizana. Kwa hivyo nadhani kwamba kila mmoja wetu atakuwa na muda wa kudiscuss na tutajenga madaraja kwa njia kadhaa. Kuna madaraja kati ya wale ambao wanavyo kwenye jamii na wale ambao hawana. Hilo ni daraja ambalo tunafaa tuongelee. Daraja la uongozi kwa kutii masharti ya jinsia, one third gender rule. Je, hilo litasuluhishwaje? Daraja la vijana kama mimi kupata nafasi za kazi na kujiendeleza. Kama ningependa kufanya kazi, nipate kazi. Kama ningependa kuanzisha biashara, niwe na ile honest opportunity ya kuanzisha biashara yangu na hiyo biashara ikaweza kufanikiwa. Hayo ndiyo madaraja tungependa kujenga. Daraja ya amani, Wakenya kujua kwamba siasa ni maongezi ya muda fulani na huwa yanaisha. Hiyo muda ukipita, watu waendelee na kazi zao. Kwa hivyo kama mwanzilishi wa SWALIEDITION, najua kwamba kila mmoja wetu hapo nje atachukua jukumu lake na atachukulia hilo jukumu kwa njia ya with a certain level of passion, kwamba this conversation is not about individuals, this conversation is not even about us, it's about posterity. It's us setting a ground for future conversation. We want to look at a constitutional amendments taking place each and every election year. But these constitutional amendments must take place in an environment that is well defined and that's honest. Not because just because of the whims of the political class, who unfortunately are also the richest members of our society, not just at the whims of the richest members of our society, not just at the whims of the political class. It should be because there is a real need. If you ask me, is there a real need among youth? Yes, there is a real need among youth. That real need is one, how can youths create their own opportunities? Youths need access to startup Laws or policies that are favorable. Yes, proposing that you have a 7-year tax break is an amazing thing, but a 7-year tax break with what? You don't start a business with an idea, you start a business with resources. Do these youths who have ideas, are they able to access financial resources? And a friend of mine proposed, what if we said any youth that has a degree or that has a certificate can go to a bank, deposit their certificate as an item or deposit the certificate as a liability, as something that can be held by the bank. Then the person gets a resource, financial resources to start a business. If I went to a bank and I can deposit my degree, niache pale degree yangu na makaratasi yangu ya muhimu kama makaratasi ya kutembea, that's a passport, niache pia karatasi zangu za kimasomo na hayo makaratasi mengine, na benki ikaweze kunipa pesa kiasi fulani, milioni 1, nusu milioni, 100,000, ni mimi niende nayo nikaanzishe biashara ambayo mimi mwenyewe nataka. Kwanza benki kwa muda huo itakuwa in total control of my property, so I cannot move, I cannot get another job unless I'm in consultation with the bank. So I have started a business now. I can build myself and I can build other people. So kwa sasa hivi hakuna real startup laws ambazo zinaweza saidia kuanzisha biashara katika taifa la Kenya. Pili, hakuna laws za kusustain startups. Wakati startup imeanzishwa, je, makaratasi na registrations za mara kwa mara zitapunguzwa kwa kiwango kipi? Kwa hivyo sasa tuwe na uwezo wa kuendeleza biashara yako. Umeanzisha biashara yako na 5,000. Kwa miezi 3 unahitaji kuwa na uko na expenses za over 50,000. It's what happens. You have to pay 50 shillings per day to the kanjos. You have to get other clearances. So it is quite difficult to sustain the startups. And then there should be continued trainings. And these trainings are there, but the information to the young people out there is at a low level. Kwa hivyo, asanteni sana kwa kujiunga nasi. Nitaendelea kuongelea jambo la COVID-19. Tunavyojua kwa sasa tuko kwa kitengo cha pili, the second wave of the pandemic. And we have to be really honest. While we fight for a democratic world, a world where we have opportunities, we should also stay alive, stay healthy. COVID-19 will be with us for a very long period of time. The vaccine, 90% is 90% approved, but that does not mean we are safe. Polio still killed young kids in Africa long after the vaccine had been discovered. You have to look at that. So it's important that we can look at protection rather than cure. So jinsi tulivyoambiwa na janga la ukimwi, kinga ni bora kuliko tiba. So keep on your mask, avoid public gatherings unless they are very necessary, keep social distance and stay safe. Asanteni.